Jambo la kusikitisha ni kwamba mchungaji afichwa na kimada atelekeza ndoa na kanisa. Aliyekuwa mchungaji wa kanisa la Gilgal Christian Ministry International Musoma, Isaac Richard alidhihirika wazi kuwa ametekwa na Delila, yaani kimada Janet Kazimiri, ambapo alitelekeza familia yake, ndoa na kanisa tangu mwaka 2020 hadi leo mwaka 2025. Mchungaji Isaac aliomba kujiunga na kanisa la Gilgal Christian Ministry International mwaka 2011 ili afungue huduma Musoma, ambapo 2013 kanisa lilinunua kiwanja na kujenga kanisa, lakini kati ya mwaka 2020 hadi mwaka 2024 mwenendo wake ulianza kubadilika na kanisa likaanza kumwombea na kumfuatilia. Kwa mujibu wa wazee wa kanisa la Gilgal Christian Ministry International Musoma, majina tunayo, walidai kuwa mbali ya kulalamikiwa na waumini mara kadhaa kuhusu mwenendo wake wa uovu mchungaji wao, Januari 2020 mke wake wa ndoa Esther Isaac aliwalalamikia wazee kwa kitendo cha mumewe kuwa na mke wa pili, yaani mpango wa kando nje ya ndoa. Uchunguzi wa Omukaya ulielezwa na wazee hao kwamba kuna wakati mchungaji Isaac aliaga kanisa na viongozi kwa maelezo anakwenda Dar es Salaam kwa ajili ya mapumziko, lakini baada ya siku chache ilibainika mchungaji yuko kijijini kwao Nyamswa kwenye nyumba aliyoijenga yeye na mkewe akiwa ameoa na anaishi na kimada, yaani mke wa pili. Tukio hilo liliudhi na kuliaibisha kanisa na wazee wakaamua kumwarifu askofu wa jimbo la Mwanza Solomon Lukumay Alitunze, ambapo aliwaagiza wazee na viongozi waende Nyamswa wakiwa na mama mchungaji ili wakathibitishe, waone na kujiridhisha. Walipofika Nyamswa, mchungaji Isaac alikuwa ametoka kidogo, ambapo waliongea na kimada Janet, naye bila kujua alipoulizwa alikiri yeye ni mke wa mchungaji Isaac. Wakashtuka, hivyo wakathibitisha kwa kuona kwa macho na kujidhihirisha kwamba mpwa wa Askofu Selemani Kilinga wa kanisa la Gosheni Inland Church nchini mke wa pili wa mchungaji Isaac. Imeelezwa kuwa Askofu Selemani Kilinga naye pia alifika Nyamswa na kumkuta mpwa wake Janet Kazimiri akiwa nyumbani kwa mchungaji Isaac. Hivyo chuo cha Biblia kinachoongozwa na askofu huyo kilimfukuza wanachuo wa Biblia mchungaji Isaac, maana wakati huo alikuwa mwanachuo na binti huyo yaani Janet Kazimiri alikuwa akiishi nyumbani kwa mchungaji Kilinga. Omukaya imedokezwa kufuatia aibu hiyo, familia ya mchungaji Isaac haikusita wala kuficha tabia mbaya na uovu wa Isaac, ambapo ndugu wamedai kuwa amekuwa akiwagharimisha na migogoro mingi ya muda mrefu na mapigano ya mara kwa mara, chimbuko kubwa likiwa ni suala zima la mapenzi batili la kula kondoo wake. Imedaiwa kuwa Ashakumsi Matusi Isaac akiwa na binti aitwaye Naomi aliwahi kukutwa amelala na mchungaji akifanya mapenzi usiku kwenye eneo la makaburi yaliyoko jirani na kanisa, wakati waumini wake wakiwa wanaendelea na maombi ya mkesha kanisani. Aidha, wameeleza ambavyo mwaka 2017 mchungaji Isaac alivyokwenda na Naomi wakiongozana kuhudhuria kongamano la wachungaji na wazee wa makanisa na kikao cha mkutano mkuu Mwanza, wakati yeye si mzee wa kanisa, huku amemwacha mkewe na wazee wa kanisa. Kutokana na mchungaji Isaac kufukuzwa chuo cha Biblia cha kanisa la Gosheni Inland Church nchini kwa mujibu wa ibara ya V 3.1 4 ya katiba ya Gilgal Christian Ministries International Walichukua hatua ya kumsimamisha uchungaji, kumpa nafasi ya kujitafakari akisubiri suala hilo kupelekwa katika vikao vya juu ya maamuzi. Kutokana na harufu, uvundo, mayowe na kelele hizo za aibu, ili kujificha na kujisafisha, Machi 2020 Mchungaji Isaac aliwashawishi watendaji wa mtaa na kata wapeleke taarifa ya uongo kwa mkuu wa wilaya ya Musoma kwamba Januari mwaka 2020 wakati wa kumsimamisha uchungaji dhidi ya utovu wake alidai ati hapo kanisani kulitokea uvunjifu wa amani na kanisa likafungwa. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani humo alifanya uchunguzi na mazungumzo kati ya ofisi ya msajili wa jumuiya za kiraia Dodoma, kamati ya ulinzi na usalama, ambapo walibaini taarifa waliopewa ilikuwa ya uongo na ndipo ikaandika barua kumbukumbu namba AB 232/302/01/254 ya Disemba 2, 3. Omukaya imefanikiwa kuona barua hiyo kwa mmoja wa watendaji kata asiyeafiki utovu huo wa nidhamu, ambapo barua hiyo ilionyesha imesainiwa na Justin Manko Ali iliyonakiliwa kwa katibu tawala wa mkoa yaani rasi, mkuu wa wilaya na afisa usalama wa taifa wa wilaya ya Musoma. Hila na uongo wa Isaac uliposhindwa na ukweli na dhambi kudhihirika, mchungaji Isaac kwa utovu huo huo alifungulia kanisa la Gilgal Christian Ministry International kesi zaidi ya 12 hadi sasa, ambapo zina madai mbalimbali kwa ushawishi wa mwanasheria ambaye inadaiwa ana njama na hakimu na mwanasheria wa Gilgal Christian Ministry International ili kujinufaisha na kumkufuru Mungu. Hata hivyo, waumini wa Gilgal Christian Ministry International kwa ujumla wao wamedai kuwa hata kwa kufuru hiyo wanayomfanyia Mungu wakiwadhalilisha watumishi wa Mungu mabarazani, yaani mahakamani, Mungu anasema katika Mwanzo 6 mstari wa 3 kwamba Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni mnyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Alionya mmoja wao akidai, kumbuka siku moja kwa Mungu ni miaka 1000 na miaka 1000 ni siku moja, hivyo hawatashindana na hakimu au wakili yeyote mwenye mwili. Mchungaji Isaac alipoulizwa na Omukaya alikiri kuufahamu mgogoro huo, ila akakataa kutoa maelezo akidai hamfahamu anayeongea naye.
Muhitaji mchungaji wa Gilgal Musoma, wewe unahusika na idara gani? Unaongea naye ni mchungaji Isaac mwenyewe. Nitakuaminije kwamba wewe ni mwandishi wa habari? Kwa sababu nitakuwa na mashaka kwamba ni kama kuna mtego fulani umetengenezwa. Siamini kama mtu anaweza akakupa namba. Nimesoma saikolojia ya watu, nimesomea Biblia miaka, nina degree, nina nini, kwa hiyo nina utaalamu pia. Ningekupa ushirikiano, anaelewa kila kitu na nini, alafu akamficha mtu aliyemtaja, alafu yule unaongea naye hujaonana naye sura, umfahamu kwa lolote lile, utatoaje ushirikiano upi sasa? Kama si mwandishi wa habari ni mpelelezi.
Kama kweli ni mwandishi wa habari, akiahidi atamrejea, lakini hata aliporejewa alikataa kusema chochote. Mke wa mchungaji Esther alikiri mumewe mchungaji Isaac kumtelekeza na ndoa yao huku akijifurahisha na kumkufuru Mungu kwa kuwa na nyumba ndogo, yaani Janet Kazimiri, kama mpango wa kando, mpwa wa Askofu Selemani Kilinga wa kanisa la Gosheni Inland Church nchini. Ninachoweza kusema Biblia katika Isaya 48 mstari wa 22 inasema, hakuna amani kwa wabaya, asema Bwana. Waumini waliohojiwa wamedai kuwa anayeweza kushuhudia uovu wa matendo ya mchungaji wetu ni Isaac Richard, ni pamoja na mke wa ndoa mama mchungaji mwenyewe Esther Isaac, Debora Mwitego wa Sengerema, Margaret Isaac aliyekwenda hadi Nyamuswa kujionea kwa macho uchafu huo, msimamizi wa kanisa la Musoma kwa sasa.
Wengine ni Juma Kowe, Askofu Selemani Kilinga, mjomba wake Janet Kazimili, mke mdogo wa mchungaji Isaac na mkuu wa chuo alichokuwa akisoma mchungaji Isaac.
Inatatanisha kidogo kwa sababu swala hilo lilishafika mahakamani, tukalitolea ushahidi mahakamani. Ninachokijua ni kwamba kweli alikuwa ni mwanafunzi wangu hapa chuoni, na ninachokijua kwamba alimtorosha huyo binti, na ninachokijua kwamba walikuwa naishi naye, na mpaka tunaenda mahakamani Musoma walikuwa na huyo binti. Kwa hiyo sasa kinachoendelea kati ya yeye na huyo binti mimi sijui, kwa sababu binti alifika mahali tukiwa mahakamani akanikana kwamba mimi sio mjomba wake wala sio ndugu yake. Kwa hiyo mimi nilitoa ushahidi kama ninavyomfahamu binti yangu na kama ninavyofahamu walivyoondoka hapa na jinsi nilivyowakuta anaishi naye kule maeneo ya Nyamswa. Kwa hiyo baadaye, lakini tulivyotoka mahakamani, yeye mchungaji Isaac alinitukana sana. Tukiwa nje ya mahakama, tumeshatoka kizimbani, tukana kiasi kwamba nisingekuwa namba moja, nisingekuwa na umri wa kujitambua ni nani, lakini pia nisingekuwa mtumishi wa Mungu kwa nafasi ya askofu, ningekuwa mtu wa kawaida. Pengine siku hiyo pena labda ningekamatwa kwa ajili ya kupigana na mtu.
George, mwenyekiti wa mtaa wa Sokoni kata ya Mwisenge alikowahi kuishi na Janet Kazimili mwaka 2020 na Chacha Lilo jirani wa kanisa aliyekuwa anaona migogoro na magomvi ya kila mara baina ya mchungaji na mkewe. Kwa kuwa Mungu hadhihakiwi na afichaye dhambi hatafanikiwa. Omukaya wakati inakwenda mitamboni imepata taarifa za kusikitisha kwamba Kimada Janet inasemekana naye ameachwa na kutelekezwa na mchungaji Isaac na inadaiwa kuwa ana Delila mwingine. Ni jambo la kusikitisha na kushangaza kuwa mahakama imepofushwa na nini juu ya mchungaji Isaac Richard ambaye kila kukichwa anafungua kesi mbalimbali ambazo kila siku amekuwa akishindwa na kesi hizo, lakini bado anakata rufaa na mahakama hiyo hiyo inapokea rufaa yake na kuendelea kumsikiliza ili hali ukweli wote uko wazi na ushahidi uko wazi. Ni dhahiri kuwa mahakama hiyo inamtesa mama huyu ambaye ametelekezwa bila kitu chochote. Kila kukichwa anaitwa mahakamani kwa ajili ya kesi zisizokuwa za msingi.